Enyi msikose kuukomboa nini? Wakati. Mara nyingi umepoteza wakati wako, wakati wako ukipotea na pesa imepotea. Hawanielewi. Ukipoteza wakati wako na umri umefanyaje? Maisha wakati ni nini? Nawapenda watu wa namna hii, mpigie Yesu makofi. Mwambie nako wakati ni hela. Yaani leo kuna watu wachache wananielewa hapa. Na sibadilishi, yaani sibadilishi gia, ni hiyo hiyo. Hata ukinuna, hata ukifanyaje? Ukinuna. Moto ni huo huo. Sasa twende. Hapa tunaona Sara. Sara ameolewa na mtu aliyebarikiwa. Sema amen. Ameolewa na nani? Na mtu aliyefanyaje? Aliyebarikiwa. Lakini tunaona Sara alikosa mtoto. Alikosa nini? Lakini huoni mahali ambapo Sara anamkataa Mungu. Huoni mahali ambapo anasema Mungu wako amechelewa kunipatia nini? Mtoto. Lakini ukiangalia mambo mengine walikuwa wamepewa na Mungu. Sema amen. Walikuwa wamebarikiwa na nani? Na Mungu. Are we together? Kama ni mashamba walikuwa nayo, kama ni kila kitu walikuwa nacho. Lakini kwenye swala la mtoto, kwa nini Mungu aliwakwamisha pale? Kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anataka azione imani ya Sara na mume wake wanyanyuke zaidi kupitia jambo hili. Unaweza ukamuomba Mungu mambo mengi yote akakupa, lakini jambo moja akachelewa kukupa kwa sababu anataka akuvute kutoka kwenye shimo fulani hivi, alafu akuketishe pale juu. Kwani Mungu aliyekuwa anasema na Ibrahimu kila siku, kwa nini hakumpa mtoto? Na adui alikuwa anafurahi. Leo nataka nikuambie, nataka nikuombee uwe na imani ya kung'ang'ania na upokee muujiza wako kama Sara. Yaani leo kuna watu wamechoka hapa. Nasema upokee muujiza wako kama Ibrahimu. Mtu mmoja aseme napokea.
Napokea.
Wangapi wanaamini hiyo?
Amen.
Kama Sara aling'ang'ana kwa Mungu akapokea bila kujali majira, amechelewa kiasi gani. Mungu na yeye hakuangalia muda. Wewe Sara umeshazeeka, unanidaije mtoto?
Yes.
Unamwambia sikiliza, kwani wewe Mungu si unafanya chochote wakati wowote?
Mungu hazeeki.
Mungu?
Hazeeki wala hafi.
Haleluya.
Amen.
Mwambie yako Mungu hazeeki.
Mungu.